Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, natumaini umzima wa afya kabisa, na kama itakuwa tofauti na hivyo ambavyo nakuwa kifikiria, basi nipate kukuombea tu kwa Mwenyezi Mungu uweze kuwa na afya njema ambayo itakuwezesha kuendelea na majukumu yako, na vile vile ningependa kuombea watu ambao wako hospitalini, hawaelewi watapona lini. Kuna wengine pia wana matatizo ya kipesa, kifedha, kifamilia. Ningependa tu kuombea wapate kuwa salama na maisha mengine yaendelee. Leo tumerudi tena kwa mara nyingine, tunakuja na sakata la Aslay. Aslay kuweza kusainiwa WCB Wasafi. Inakuwaje hii issue Aslay kusainiwa WCB Wasafi hali ya kuwa na Mbosso anaondoka? Ni maswali mengi sana ambayo watu wamejiuliza, na hii ni baada ya kutembea kwa klipu ambayo ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa anamuongelea Aslay kwamba Aslay ni msanii ambaye ana kitu ndani yake, ni msanii ambaye anaweza sana muziki, ni msanii mzuri sana, na ingekuwa kama yupo katika mikono ya Diamond Platnumz, basi huyu Aslay ambaye tunamwona sasa angekuwa ni Aslay mtu mwingine tofauti kabisa. Kitu ambacho nimemwelewa Diamond Platnumz alikuwa akikiongea, alisema kwamba Aslay ni kama amekosa kushikwa mkono, aidha pengine inategemeana pengine labda mikakati aliyojiwekea yeye, au pengine labda shida kubwa inakuja katika swala la fedha. Imeweza kidogo kutrend hii habari ni baada ya kusemekana kwamba Aslay anahitajika kusainika katika lebo ya WCB Wasafi. Issue kidogo imekuwa ikitatiza sana mashabiki na jamii kubwa kiujumla katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana, na tukirudi kwa Aslay, naye pia kiupande wake pia ni msanii mkubwa ambaye sidhani kama kuna mtu yeyote ama Mtanzania yeyote ama mataifa mbalimbali nafikiri itakuwa yakimtambua katika swala lake la muziki. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba mbona Aslay anasainiwa WCB na hali ya kuwa Mbosso anaondoka. Issue imekaeje? Kwa nini Mbosso anaondoka alafu anakuja Aslay? Hii issue kidogo imekuja kutatiza mashabiki kwa sababu mashabiki wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Sasa leo tunakwenda kupata ufafanuzi kamili. Kikubwa tu ni kwamba usiweze kukaa mbali na kifaa chako, na pia vile vile kama hujaweza kusubscribe, jitahidi kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kupata habari zetu moja kwa moja tukiwa hapa studio. Na pia usiweze kusahau ku turn on notification, ili habari ambazo tunakuwa tunazirusha hapa studio basi ziweze kukufikia wewe mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, wewe mwanafamilia wa Go Live TV, ili uweze kuzipata moja kwa moja bila ubabaishaji. Imekuwaje watu wanajiuliza kwamba mbona Aslay anasainiwa alafu Mbosso pia anaondoka? Kuna watu wamekomenti kwamba wamesema kwamba Mbosso baada ya kuondoka na kuja Aslay, ina maana kwamba Aslay wanakuwa kama wanamkomoa. Wanamkomoa kivipi? Aliyekuwa naye ni mwanamuziki. Basi tujuzane hapa ili tuweze kupata kuelewa kinachoendelea zaidi. Na Aslay bado mpaka sasa hatujapata tamko lake lolote lile akizungumzia kuhusu hili swala. Bado kidogo yupo katika ukimya, akisubiri tu pengine labda baada ya mambo mengi, baada ya mambo yote kukamilika ili aweze kuongea pengine labda. Nafikiri tutamfuatilia ili tuweze kufanya naye mahojiano ili tuweze kuelewa kitu gani ambacho kinaendelea juu yake, na yeye pia amejipangeje kuingia Wasafi, na je, mbona toka mwanzo alikuwa hayuko Wasafi? Je, aligoma mwenyewe kuingia Wasafi toka mwanzo wakati Mbosso anaingia, ama aidha pengine labda Kuna vitu ambavyo vilimfanya asiingie Wasafi, pengine labda kuna pingamizi zilikuwepo, ama kuna kitu gani ambacho kilikuwa kikimtatiza mpaka kikasababisha ashindwe kujiunga Wasafi, ama alikuwa anajua kwamba anajiweza kama tulivyokuwa tukimuona kipindi Mbosso yupo Wasafi, Aslay alikuwa akitoa nyimbo mfululizo sana, alikuwa akitoa nyimbo mfululizo na nyimbo zote zilikuwa ni hit, lakini baadaye hapo baada ya muda kidogo ikawa kidogo ipo tofauti na vile ambavyo ilikuwa mwanzo kidogo, maana kidogo ikawa tena akawa tena hatrend, akawa tena iko kimya. Kipi kinachoendelea juu yake na kipi kinachoendelea kati yake na Diamond Platnumz, kwa sababu ameweza kumzungumzia katika swala la muziki kwamba Aslay ni mtu ambaye anaweza sana, asema Aslay laiti kama angekuwa naye yeye bega kwa bega, basi nafikiri yule Aslay ambaye tunamzungumzia sasa asingekuwa Aslay ambaye tunamuona kwa sasa, anaonekana kwa sasa. Issue imekaeje? Na Diamond kajipangeje kuhusu na huyu msanii? Na je, Mbosso anaondoka Wasafi? Kama anaondoka Wasafi, Mbosso je, anaelekea wapi? Je, anakwenda kuanzisha lebo yake mpya mwenyewe kama ilivyokuwa kwa Rayvanny, ama kama ilivyokuwa kwa Harmonize, ama inakuwaje? Da je, Mbosso je atatoboa katika wazo lake la kuachana na Wasafi na kufanya maisha yake? Kikubwa tu tuendelee kufuatilia katika media yetu Go Live TV ili uweze kujua moja kwa moja kitu ambacho kinapata kuendelea katika sakata hili la wasanii ambao wamekuwa wakitrendi sana katika mitandao ya kijamii. Mashabiki ndio imekuwa tatizo kwao, kwa sababu bado wanahisi kama Diamond anamkosea Aslay kwa kumtoa tunaweza nikasema labda Malomboso kwa jina ambalo akiwa alikuwa akitumia Mkubwa na Wanawe, ama tunaweza tukasema Mbosso ya kwa kifupi. Wamekuwa wakisema kwamba Diamond ndio mtu pekee ambaye anafahamika ama anasifika ama ametrendi kwa kuwafanya wasanii kushuka kimuziki. Baada yake anaongea kama anataka kuwasaidia, ni kama anakuwa na uhitaji wa kuwasaidia na kwa lengo hilo, lakini baadaye inakuwa ni tofauti, kwa sababu huyo msanii ambaye anakuwa anahitaji kumsaidia pengine labda kwa kufanya naye collab, lakini baadaye nyimbo inaiti inaiti inaiti, baadaye inapotea na msanii ndo anakuwa amepotea mazima. Ni kwa mfano tu kwa issue ya Jay Melody. Issue ya Jay Melody, lawama nyingi sana mashabiki wanamtupia Diamond Platnumz, kwa sababu Jay Melody kidogo saizi imekuwa tofauti na vile alivyokuwa akipambana mwanzo, kwa sababu kwa sasa Jay Melody imekuwa tofauti kabisa, hatikisi tena katika mitandao ya kijamii na hatikisi tena katika muziki wake, na muziki yake basi tena inakuwa iko chini, haisikiki, haipandi kama ilivyokuwa inapanda mwanzo. Mpenzi msikilizaji, ningependa tu tujiulize kati yangu mimi na wewe, je, inawezekana kweli Aslay akiingia Wasafi atafanya kama alivyokuwa anafanya akifanya Mbosso, ama itakuwa ni tofauti kwa upande wake? Je, itamfanya yeye kunyanyua kipaji chake kionekane kama ilivyokuwa mwanzo? Kikubwa tu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Go Live TV, usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau kuturn on notification ili uweze kupata kujua kitu ambacho kinaendelea katika hawa wasanii wetu katika nchi yetu ya Tanzania na taifa letu la Tanzania kwa ujumla. Ningependa tu uendelee kutufuatilia katika media yetu ili uweze kupata kujua kinachoendelea, na kwa sasa tuna mpango wa kumfuata Aslay moja kwa moja ili tuweze kuzungumza naye kwa kina, atueleze hii issue imekaeje, na yeye na Diamond je wakoje na kitu gani ambacho kinaendelea. Je, huu mpango anaufahamu ya yeye Mbosso kuondoka ili aingie yeye? Je, ama ni kitu tu ambacho kinaongeleka cha kufikirika ambacho watu wanakifikiria baada ya Diamond kuonekana katika clip akimsifia Aslay kwamba angekuwa katika mikono yake basi angekuwa ni mtu mwingine. Basi mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Go Live TV, usichoke kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Nakumbuka mwisho wa hii habari, amini kabisa kwamba Kuna habari nyingine ambayo inakujia hivi punde karibuni, na sio habari moja, ni habari nyingi. Mambo ni mengi sana, mambo ni mengi sana, mambo ni mengi mengi mno. Na mengine pia mpaka tunakuwa tunashindwa kuyasema kwa sababu muda unakuwa unatubana kwa sababu ya wingi wa kazi za ofisini. Kikubwa tu mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, nikutakie tu siku njema kwa sasa, maana naona kwa leo tuishie hapa, kwa sasa tuishie hapa. Tuendelee kufuatilia habari zingine huko tukiendelea kusubiri baada ya kwenda kumhoji Aslay tupate kujua kitu ambacho atakiongea, ili tuweze kujua kitu ambacho kinaendelea juu yake yeye, kati yake yeye na Diamond Platnumz. Basi mimi ningependa tu nikuage na nikutakie siku njema kwako na mambo mema, na mambo yote ambayo yaendi sawa kwako basi yapate kuwa sawa, ili maisha mengine ya kawaida yaendelee. Na hii ni Go Live TV na ipo katika best quality. Nashukuru, asante sana.